Mwako. Namba 2, chukua hatua. Chukua hatua juu ya shauku yako. Ya kwanza, tafuta kumwona Yesu. Kwenye mabano nikasema hivi, uwe na shauku ya kukutana naye kuliko uwezo wako ama udhaifu wako. 19 hapo Biblia inasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana alikuwa mfupi. Biblia inaonyesha uwezo wake na udhaifu wake, lakini lengo lake alitaka kumwona nani? Yesu. Namba 2, chukua hatua juu ya shauku yako. Luka 19 mstari wa 4. Chukua hatua juu ya shauku yako. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Akatangulia mbio, akachukua hatua ya kutatua shauku yake ya kumwona Yesu. Akaamua kutangulia mbio, akaenda mbele. Ndio maana anasema hivi, Bwana hasara muache, wewe tangulia mbele ili umwambie Yesu huku kuna hasara, ila mimi na shauku ya wewe utembee na mimi. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Musa alipokutana na mambo magumu, alifika wakati akamwambia hivi, Mungu, usipoenda nasi hatuwezi kufanya nini? Kwenda, hatutoki hapa usipoenda nasi. Narudia tena, Musa akafika wakati akasema hivi, Mungu, usipoenda nasi hatutoki wapi? Geuza upande wa shilingi. Maana Musa angetoka bila Mungu, angekutana na makubwa zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea sisi, Mungu atusaidie sana. Jamani, sinaongea na watu waliookoka. Sinaongea na wale, naongea kanuni za watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwenye kanuni za watu ambao hawajaokoka, upepo unabadilika, si ndio? Ila sisi tuliookoka tunatembeaga hivyo. Musa angeamua kwenda mwenyewe bila Mungu, asingewafikisha na historia ingebadilika. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini Musa akawa na akili akasema ya kwamba shauku yangu ni hawa watu wafike nchi ya ahadi, lakini Mungu usipoenda nasi, ninayoyaona mbele na yaliyokwisha kutokea, hatuwezi kufika. Mungu wetu atusaidie sana. Anamtaka Mungu ili afanye nini? Na wewe unatafute kwanza Mungu, umwambie Mungu, hasara ya 100,000 sitaki irudie. Kwa hiyo ninakutafuta ili twende wote, kesho yako isiwe na hasara nyingine. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa? Kesho yako isiwe na hasara nyingine. Nenda na Mungu. Acha kwenda na udhaifu. Unajua hali ngumu. Unajua. Mkenya mmoja akasema ya kwamba ukigombana na Mtanzania, hata kama wewe una haki, ukampa dakika hizi hizi ajieleze, wewe mwenye haki unawekwa ndani. Mungu wetu atusaidie sana. Maana tunajua kuyapangilia matukio na tunajua kuongea mpaka ukisikia unasema hii ila kweli. Hii mama, si unajua huyu mazingira yake. Yaani mtu anaubeba udhaifu kama ndio amefika kwenye ukuta wa dunia. Ule udhaifu alivyoubeba unasema sasa huyu ukiendelea kumsumbua atatoboa ukuta wa dunia adumbukie nje. Lakini kweli anadumbukia nje. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Weka pembeni udhaifu wako, tembea na Yesu. Mungu wetu atusaidie. Kutana na Yesu, uende naye ili uone anakupeleka wapi. Jambo la tatu, pandisha imani yako. Unaanza na kutafuta kumuona Yesu. Unakuja unachukua hatua ya kwamba nampata Yesu. La tatu, unapandisha imani yako. Unaipandisha viwango kuliko utendaji wako.
Yani kama halisi. Yani nina uhakika wa kwamba nina uhakika ya kuwa mfanyakazi bora. Halafu unakuwa na uhalisia wa mfanyakazi bora. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Unakuwa na nini? Na uhakika, alafu inakuwa. Ndivyo ilivyo kupandisha imani. Yaani unajua ukikaa tu kwenye hali ya kawaida haieleweki eleweki, si ndio? From nowhere, huelewi elewi tu. Haje 50,000. Alafu nenda. Mungu wetu atusaidie sana. Ngoja niwape mfano kidogo mwaka jana. Jamani, mifano mtu unatolea mfano kile ambacho una uhakika nacho, si ndio? Mwaka jana kwenye siku sherehe za sifa na muziki, wiki la sifa na muziki, mimi nilikuwa napigania tenda moja hivi. Tumeshahangaika na wakubwa. Wakubwa wana mtu wao. Mungu atusaidie sana. Na mimi naitaka. Ikafika wakati nikasema, usiniumize moyo. Kwanza mimi nimeokoka. Mambo ya kupigana pigana na watu kwa kuhangaika hivi. Acha tulifanyaje? Niende. Baadaye nikakaa nikasema, hivi Mungu, mimi ni wa 200, 200, 2000, 3000, mwisho 4000. Kubwa hapana. Ya, hamna bwana. Hii haipo. Mungu atusaidie sana. Sina mtaji. Lakini nilikuja hapa kwenye sifa na muziki. Mwenyekiti wangu anajua nilichokifanya. Nilifanya zaidi ya kile nilicho, kama mara tatu, si ndio? Kama mara tatu ya kile nilichokaambiwa. Yaani kama chizi fulani, sijui tunatakiwa tupate na hiki na hiki, kalete boni. Kuna na hiki na hiki, kalete. Mimi nilikuwa nasema kalete, nina lengo. Nasema na kutanguliza Yesu utangulie. Kilichokuja kutokea, mkubwa zaidi yao akasema fulani, yani mwenye mtu wake akaambiwa, wewe kakae na mama mchungaji, muelekeze mpaka mwisho, aombe tena. Unabishia wapi? Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Mtangulize nani? Pandisha imani. Ipandishe imani. Yaani mimi mpaka nilienda mpaka na anayetoa tena nikamwambia nipigie hesabu nione kuna faida shilingi ngapi. Akapiga hesabu nikaiona faida, na zaka nilitoa. Sijapata hata tena. Nikaweka na zaka hapa Buswelu hapa nikaiweka. Sijaipata tena. Mwisho wa siku anaitwa mwenye mtu wake, na tayari kasha organize na kila kitu, kasajili, kashaenda na halmashauri, kalipa na mahela na nini tayari na nini, anaambia kakae na huyu, huyu ndo afanye hii kazi. Mungu atusaidie sana. Unamchezea Mungu wewe. Mtangulize Mungu na upandishe imani. Mimi nilivyotoa kikumi nilihakikisha kabisa ya kwamba nitafanya nini? Nitaipata. Unapandisha imani hata kama huna vigezo. Yaani nasema nitaipata. Sijui hata halmashauri naenda kumuona nani? Sijui hata wanaanzia wapi, sijui huko serikalini nitaingiaje? Sijui. Hata ile kuambiwa hii ni account unaweka password unafanya, sijui. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini Mungu akatengeneza nini? Mlango. Ninachotaka kukwambia ni kwamba pandisha imani. Pengine unapita kwenye ugonjwa, unaona kabisa huu ugonjwa huu sijui nitaponea wapi, sijui nitaishia wapi kwenye huu ugonjwa. Pandisha imani, ona uzima, usiuone ugonjwa. Na pia mwambie Mungu, siku moja nitasimama. Hivyo mimi natoa shukrani, asante kwa sababu umeniponya, mimi ni mzima. Mungu wetu atusaidie sana. Pandisha imani yako. Zakayo akapandisha imani, akasema ya kwamba lazima nikamuone Yesu. Jamani, jamii ya zamani ya hawa Wayahudi, wale waliokuwa serikalini na wanafunzi wa Yesu walikuwa maji na mafuta. Si ni kweli? Walikuwa ni maji na nini? Na mafuta. Lakini Zakayo kwa kusikia habari za Yesu akasema ninataka nikamuone huyo Yesu. Lakini bado umati ni mkubwa, udhaifu mwingine ukaja, mimi ni mfupi, nitawezaje kumuona? Akatafuta uhakika wa Yesu anapita wapi, akatafuta usahihi wa kukutana naye, akasema anapita pale kuna mkuyu, nitapanda juu ya mkuyu. Pandisha imani yako, amini ya kwamba Mungu anaweza.
Sio karne hii ya watoto waliokuwa na saikolojia ya 50 kwa 50. Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Nasema hivi, sio karne hii ya watoto wa kike waliokuwa na elimu ya 50 kwa kila unachotaka mwambie Mungu, nataka uende na mimi. Mungu, napandisha imani. Ninachotaka ni mwanamke mcha Mungu aliyeokoka, mwenye maadili, huyo ndiye namtaka. Kama huyo amesema hapana, maana yake sio wako. Mwambie Mungu namtaka mwenye vigezo vile vile, ila na wewe vigezo hivyo unavyo. Mungu wetu atusaidie sana. Maana nimesema wote ni watoto wa nani? Hakuna baba anayependa kumpa mtoto wake jangoni. Wa mama Bwana asifiwe. Wa baba Bwana asifiwe. Kuna baba anayependa kumpeleka mtoto wake kwenye shida? Unasema nenda tu, Mungu atakutangulia huko. Yupo? Baba anapenda kumpa mtoto wake vizuri. Kwa hiyo hakikisha na wewe vigezo hivyo unavyo. Dada, hakikisha vigezo unavyo. Halafu kamatilia, shikilia, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, kuwa msikivu na umakini kwa sauti ya Yesu. Inataka nini? Kuwa msikivu na umakini kwa sauti ya Yesu ya kwamba anataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongelea ili kukutana na Yesu maishani mwako. Kuwa msikivu na uwe na umakini, sauti ya Yesu inataka nini? Saa nyingine Yesu anataka upitie huku, ufanye hivi, lakini kwa sababu hauna usikivu, unalibeba lile unamtupia mwingine, au unabaki hapo hapo. Yule mwingine akitembea anasema, Mungu, mimi nilikuomba sana, mbona bado hujagusa? Umekosa usikivu na umakini. Mungu wetu atusaidie sana. Na hapo ndipo tunapoumia wengi. Unakuta ujumbe unakuja kabisa na unaona Mungu umesema na mimi, ila yanapokuja yanayokuhusu maisha yako, unaanza kutafuta mwingine, unaanza kutafuta mwingine, unajitoa. Kumbe Yesu ana sauti ya kukwambia. Sauti ya Yesu ilimwambiaje Zakayo? Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu ilimwambiaje Zakayo? Mstari wa 6. Mstari wa 5 pale. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu. Kwa uhalisia wa sasa hivi, Yesu anapokuja kukutana na wewe, anaiona imani yako aliyoipandisha juu. Anaangalia, anaona. Alafu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yule mtu aliyekuwa anataka kumuona Yesu, alikuwa na shauku ya kumuona Yesu, akapanda juu ya mkuyu ili amchungulie tu amuone Yesu yule anapita, nafsi yake ifarijike. Yule anayemchungulia anasogea, anamwambia, leo naenda kushinda na wewe nyumbani mwako. Hapo sasa kwenye Ukristo wa leo, kukubali kushinda na Yesu. Mungu wetu atusaidie sana. Nimesema kuwa msikivu, si ndio? Kwa sauti ya nani? Kukubali kushinda na Yesu. Akijitathmini tu njia zake haziko sawa sawa, alafu sasa ndio nishinde na Yesu, utaumbuka. Kukubali kushinda na Yesu. Mungu wetu atusaidie. Kumkaribisha huyo Yesu kwenye shida yako, kumkaribisha huyo Yesu kwenye biashara yako, kumkaribisha huyo Yesu kwenye familia yako, kumkaribisha huyo Yesu kwenye ndoa yako. Unamsikia Yesu anataka ashinde na wewe. Una muda. Mungu wetu atusaidie sana. Una muda na huyu Yesu. Kanuni yake anataka ashinde na wewe, ila Neno la Mungu, huko ndio kuna majibu. Yesu anataka kufanya nini? Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Mtu mmoja akapita kwenye shida nyingi. Akapita kwenye shida nyingi. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, Daudi alisema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Bwana ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mkate wapi? Barabarani. Mimi nikabaki najiuliza, huyu mtu aliwaza sana, kwa nini aliimba hivyo? Si neno tu nalisoma tu, kuna jambo huyu alipitia. Mungu wetu atusaidie sana. Nimekuja kufuatilia historia yake, alipita kwenye mapito makubwa, lakini mwisho wa siku Mungu akaja kumwinua. Ikabidi aimbe aseme kile alichokiona, maana Yesu ameingia kwake, ameshinda naye, amemuona. Mungu wetu atusaidie sana. Alipoona yale aliyofanyiwa, akarudi. Alikuwa mtu wa kusoma neno, akasema ni kweli Daudi alichokisema, akakiimba akasema ya kwamba hataachwa watoto wake wakaombe mkate wake. Kwenye shida alizopitia mpaka alivunjwa mkono. Mungu atatusaidia sana. Lakini alipokutana na Yesu, na yeye akawa ni msoma neno, akajua Biblia ikisema hivi inasema kweli na inatenda. Isikute alilisimamia neno, akamwambia Mungu ya kwamba wewe umesema, ulisema na Daudi ya kwamba hakuna mwenye haki atakayeachwa wala watoto wake kuomba mkate barabarani, na mimi nitoe kwenye hii shida. Amerudi kwenye neno. Lakini sasa washirika wa leo, Baba, katika jina la Yesu, huku soksi iko mguuni. Huyu utulivu na Yesu haupo. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Utulivu na Yesu haupo. Mungu afanye vitu Baba katika ndio nakuja kukupa nondo sita, ndio Baba katika jina la Yesu nakuja. Nondo sita, kumbe mle mle kuna hela ya chuma ulete. Utulivu na Yesu haupo. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza utulivu, usikie sauti ya Yesu inataka nini. Umeomba mchumba. Wakati niko binti tulikuwa tukihudhuria semina, mhubiri nani, mwalimu wetu wa somo la uchumba hadi ndoa alikuwa na mfano mmoja anautoa sana. Ya dada mmoja alikuwa anaomba mchumba kila siku usiku wa manane. Jamani, tunaamini usiku wa manane ndio kwenye utulivu, si ndio? Sasa yale maisha yetu ya kijijini ya nyumba za nyasi, nyinyi mliokulia kwenye msauzi na mabati mpite kulia, si ndio? Zile nyumba za nyasi. Halafu sasa mvua zikinyesha sana kwenye miezi ya mwezi wa tano wa sita huwa kunakuwa na matundu, si ndio? Tunasubiri nyasi zile zingine zikue ili zikatwe tuje wazibe. Miezi hiyo sasa dada watu yuko ndani anamuita Yesu. Ampe nani? Ampe mme. Anaomba, anataja na vigezo katika jina la Yesu. Roho ameshuka, ameshindwa kujizuia, hata kuomba taratibu. Dada anapiga yowe, Yesu kutana na mimi, nataka mme wa dalili zake. Jamaa linapita nje, nikasikia, nikapanda juu ya nyumba na tochi kama ya walinzi. Jamani, zamani miujiza ilikuwepo, hata sasa hivi miujiza ipo. Ukitulia na Mungu una miujiza inakuwepo. Dada anaamini kukutana na nani? Na Yesu. Jamaa likapiga tochi, mwanga mpaka alipo, kalenga kwenye yale matundu. Saiti alipo dada anapoombea Mungu. Dada, mimi Mungu wako nasema. Sema baba. Taolewa na fulani ndio mume wako. Asante Yesu, asante Yesu. Kesho yake jamaa alikaenda kwa mchungaji na mchumbia fulani. Sasa si hajajua kama ndo lenyewe. Akaona muujiza umetembelea mule mule.
Nina Mungu. Tayari umetoka kwenye mchezo. Mungu atusaidie sana. Tambua Mungu wako anataka nini juu ya kile unachokipitia. Kuna majaribu mengine tunayapitia kwa sababu ni mwalimu wa maisha yetu. Mungu amekuona unakoenda sio, anaamua kukuchapa, anakupa mwalimu ili urudi kwenye mstari. Tambua kwamba lakini hili nililokutana nalo, shida yetu huwa tunajitoa kwenye ukweli. Mungu atusaidie sana. Tunajichomoa kwenye ukweli. Wewe umeamua mwenyewe kuondoka kwa mwendo kabisa, umepitiwa kama kimbu, yaani kama kuna tujoga tu, kuna tu mwewe fulani, acha mwewe, mwewe yeye anashukaga tu. Kuna tu nani fulani tu kama kipanga tu. Kakipita, pia kanaenda na kifaranga. Kaoni, asa kama mwanaume kamekupitia pia. Ukikutana na ukuta huko ukabanishwa mpaka, jua wewe umekutana na mwalimu, urudi wapi? Mungu atusaidie sana. Acha kubeba kama hitaji. Jua hayo ni masumbufu, na masumbufu mtu anayasababisha mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Tandikwa nguvu za kutosha kule. Yule ni mwalimu ameruhusiwa ili